Shalom, mtu wa Mungu, ninaomba kuongea na wewe jambo moja. Natamani kuongea na mtu ambaye amekata tamaa, mtu aliyevunjika moyo, mtu ambaye amekosa tumaini, mtu ambaye amepitisha watu wengine wengi au amewasaidia wengi, lakini yeye amekosa tumaini. Au wakati mwingine una watu ambao unawategemea kabisa wangeweza kukusaidia na uko katika wakati mgumu, lakini hakuna anayeweza kukusaidia. Nikwambie kitu, Mungu ana milango mingi. Sio lazima huo mlango ndio ukusaidie, sio lazima huyo unayemtegemea ndio akuvushe. Ondoa tumaini kwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau kamwe. Ondoa tumaini kwa mtu. Wanadamu wanaweza wakachoka, lakini Mungu hawezi kuchoka kamwe. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu tukisoma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inatuambia baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi na Yesu alikuwa kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, nalo lina matawa matano, na ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza. Umeelewa? Ndani ya waliokuwa wanasubiria wapokee muujiza kupitia ibirika walikuwa viwete, walikuwa vipofu na waliopooza. Walikuwa wanasubiri nini? Walikuwa wanasubiri maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji, na basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akaponywa ugonjwa wote aliokuwa ameupata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu aliyelala, naye alijua ya kuwa amekuwa hivyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, lakini wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Ninachotaka kukuonyesha kupitia maandiko haya ni kwamba huyu mtu alikaa katika hali ya hawezi miaka 38, yaani hawezi, anasubiria mtu wa kumweka kwenye birika, anasubiria mtu wa kumsaidia miaka how many years? 38. Na hapa Yesu alipokuwa anapita akienda kwenye hizi shughuli za Wayahudi, Biblia inatuambia kulikuwa kuna hilo birika. Hilo birika linaitwa kwa Wayahudi, kwa Kiebrania linaitwa Bethesda. Alafu lina matawa matano. Matawa matano labda inawezekana ni ngazi tano, lakini lina namna ambayo mtu hawezi kulifikia kiurahisi. Kwa hiyo pale wagonjwa, watu wenye ulemavu wa aina yoyote, waliopooza, viwete, vipofu walikuwa wanakuja na watu wao, wana watu wanaowasaidia, wanawaleta. Alafu malaika anashuka. Unapata hii picha, wanawaweka pale, inawezekana ni langoni mwa birika, ili maji yanapotibuliwa na malaika, maana uponyaji ulikuwa unapatikana mara tu malaika anaposhuka, anaingia kwenye birika, anatibua. Yule wa kwanza kuingia ndio aliyekuwa anapona. Sasa huyu mtu amekaa pale kwenye lango la birika 38 years, miaka 38, hana mtu wa kumweka kwenye birika. Kama ambavyo umekaa nje ya mfumo kwa zaidi ya miaka 10 ukitafuta kazi hujapata, zaidi ya mwaka mmoja ukitafuta wa kukusaidia hujapata. Mara mwingine anamtegemea baba mdogo, mara mwingine baba mkubwa, mara mwingine anamtegemea ndugu yake wa karibu, mara mwingine anamtegemea mume wake, mwingine anamtegemea mke wake, mwingine anamtegemea mtu mwenye cheo ambaye ni rafiki yake, lakini kwa muda wote unaomtegemea hana namna ya kukusaidia. Huyu mtu wakati Yesu sasa anaelekea hayo mazingira ya Yerusalemu, Biblia inatuambia akamwona huyu mtu aliyekuwa hawezi miaka 38 anasubiri msaada. Yesu akamwambia, wataka kuwa mzima? Huyu mtu sijui ni mazingira yalimchanganya, lakini alichojibu akasema, sina wa kuniweka kwenye birika. Hebu angalia alichojibu. Yaani Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima?
Wewe ungejibuje? Ndio au hapana? Lakini huyu amejibu, sina wa kuniweka kwenye birika maji yanapotimka. Alishaweka ndani ya moyo wake, I must be helped by someone, ni lazima nisaidiwe na physical person. Na ndio maana Yesu anafika pale, lakini yeye haoni ule uweza, akamwambia Bwana, mimi sina wa kuniweka kwenye birika pindi malaika anapotibua maji, pindi uponyaji umetangazwa pale, sina wa kuniweka kwenye birika. Yesu akamwambia, inua godoro lako uende. Godoro alilolalia kwa miaka yote, inua godoro lako uende. Yesu anakuambia hata kama huna wa kukusaidia, hata kama huna wa kukutambulisha, hata kama huna wa kukubeba, hata kama huna wa kukuinua kwenye huo ugonjwa, inua godoro lako uende, inua godoro lako uende. Godoro lako leo ni imani, inua imani yako tena. Watu wameongea vingi vya kutosha, watu wamekukatia tamaa, watu wamekuvunjikia moyo, wamevunja moyo wako, hawana tumaini tena juu ya maisha yako, lakini liko tumaini katika Bwana, liko tumaini kati ya mti uliokatwa. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Inua godoro lako, godoro lako liwe imani yako leo, godoro lako liwe matumaini mapya, godoro lako iwe nguvu ya Mungu ndani yako. Kama Mungu ameleta, hata kama Mungu ameleta jambo, lazima liwe na upinzani. Upinzani hauepukiki. Ndani ya upinzani unafanya nini ndicho kitakacho kutofautisha na watu wengine. Changamoto haziepukiki, hata kama jambo limeletwa na Mungu, hata kama ni Mungu amekuambia anzisha hilo kanisa, anzisha hiyo biashara, anzisha hiyo kazi, anzisha hiyo ndoa, haimaanishi kwamba itaenda smooth tu, haimaanishi kwamba itaenda tambarare. Upinzani utakuwepo, lakini wewe unachotakiwa katikati ya upinzani unafanya nini? Kinachokutofautisha wewe na wakuu wengine. Wengine wanapokutana na upinzani wanabeba kama fursa, wanaanza upya, wanakwenda. Wewe unapokutana na upinzani unafanya nini? Mbona umebaki hapo? Inua imani yako kwa Bwana, inua imani yako kwa Bwana. Jitwike godoro lako uende kwa jina la Yesu. Jitwike, acha kuangalia uliowategemea. They can't talk. Waheshimu sawa, wathamini sawa, lakini kama hawajakusaidia usiweke tumaini kwao, weka tumaini kwa Mungu, maana yuko Mungu ana mlango mwingine wa kutokea. Kuna mtu anagonga mahali kila wakati tu, ni lazima huyu kakaangu kwa sababu yeye ndio fulani anisaidie, ni lazima huyu kwa sababu yeye ana nafasi anisaidie. Si lazima, si lazima. Weka tumaini lako kwa Bwana. Amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, amelaaniwa. Maana yake ni nini? Ukionyesha kumtegemea mwanadamu zaidi, uwe na uhakika unajichelewesha zaidi. Ni mpaka imani yako iumbike kwa Bwana. Ni Mungu asheagi utukufu. God does not share glory. Usimfanye Mungu aache kukujibu kwa haraka kwa sababu umemtegemea mwanadamu. Waheshimu waliokusaidia, wathamini waliokusaidia, lakini weka tumaini lako kwa Bwana ambaye anaweza kukupa neno moja tu la jitwike godoro lako ndani ya miaka 32, kilichokusumbua kwa miaka yote uende kwa jina la Yesu. Maanake huyu mtu hakupaswa kupanda matawa matano. Alipokutana na Yesu pale pale alikutana na mlango wa turnaround. Haleluya, haleluya! Mungu akupe mlango pale pale unapopapitia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.